Mungu anasema na kanisa lake wamuite. Na kuna mahali pengi kwenye Biblia anasema muiteni Bwana maadamu anapatikana. Na kwa nini tumuite na wakati huo na yeye anatutaka tumuite? Huo ni mwito ambao yeye anataka tumpigie. Kuna faida za kutumia simu yako vizuri, na unampigia mtu uliye na mahusiano naye, na pia ili kujenga mahusiano mazuri lazima kuwepo na mawasiliano. Amen. Mungu anataka mawasiliano, na mawasiliano haya ndiyo yanayojenga uhusiano. Kusipokuwepo na mawasiliano, maana yake hakuna mahusiano. Na Mungu anataka tumuite ili tujenge mahusiano na mawasiliano. Maombi yetu ni ya kuita vitu vyema, na Mungu anataka tumuite, na Mungu ni mwema, na ndio maana tunatakiwa tumuite. Kabla hujapata vitu vyema lazima umpate yeye. Amen. Kabla hujapata vitu unavyovitaka lazima umpate yeye. Ndio maana kwenye Biblia kuna mito mingi anasema niite au muiteni Bwana, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, maadamu yuko karibu. Na Mungu alivyo, anapenda watoto wake wawe na mahusiano mazuri, wawe na usikivu mzuri wa kusikia kile anachokielekeza au anachokishauri ili kitusaidie kesho. Na usipotii mwito wake, maana yake unaweza ukafanya vibaya na usifanikiwe kwenye maisha yako, ukawa ni mtu wa kuzunguka na kupoteza muda au kupoteza gharama kubwa sana kwenye maisha. Leo tutamuita. Amen. Nafikiri toka asubuhi hujamuita. Kwenye maombi ya leo tunaenda kumuita na kuita vyema, vitu vyema vitujilie. Hata mtu anaitwa. Ukimtaka mtu wako aliyepotea au mliyeachana muda mrefu, unamuita. Na leo tutawaita watu, na leo tutaita vitu. Baada ya kumuita Mungu, tutaita na watu wetu, tutaita na vitu. Amen. Na unatamani au una shauku ya kumuona mtu fulani ambaye mmeachana muda mrefu au mmepoteana muda mrefu, na iko faida ya mwito. Amen. Iko faida ya kuita. Ukimuita mtu lazima aitike. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwezi huu ni mwezi wa mambo mengi mema yanayotakiwa kutujilia kwenye maisha yetu. Hayawezi kuja kama hatujamuita yeye anayeyaleta au anayesababisha. Amen. Hamtaki kumbe. Basi naacha. Hamtaki. Hamtaki. Yaani ukiangalia sura tu za watu wamechoka. Maana yake wamekata. Kinachowafanya mkate tamani nini? Sasa nakwambia leo twende tumuite. Tukimuita tuite na vitu vyetu vije, naye ndio msababishaji. Amen. Yeremia. Na hapa ukisoma habari hii, huyu Yeremia nabii alikuwa amefungwa uwandani kule Yerusalemu, na nchi ilikuwa imevamiwa na mfalme wa Babeli. Lakini neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, niite.
Unapokuwa katika hali ngumu au una shida ngumu au una tatizo lililoinuka sana, ndio wakati wako wa kumuita Bwana. Kwa nini tunamuita? Ili alete wepesi juu ya yale magumu tunayoyapitia. Alete msaada wakati sisi tunapitia mateso. Afanye njia mahali ambako hatuoni njia. Asababishe mahali pasipokuwa na kitu. Ndio maana Mungu yeye ni mwepesi wa kusikia sauti ya yule aliyemuita. Kuna aina mbili za matumizi ya simu. Simu inaweza ikawa ni ya kwako, unampigia mwenye nayo. Na simu inaweza ikawa ya mtu mwingine, umeazima ili umpigie mwenye nayo, au yule unayempigia naye anatumia simu ya mtu mwingine, lakini ujumbe utafika. Kinachotakikana hapa ni mawasiliano. Ndio maana ya kuita. Tunapoita maana yake tunataka kuwasiliana ili kupeleka taarifa au ujumbe. Ukishafika kuna njia itakayoonekana kupitia huo mwito na yale mawasiliano. Yako majibu yatakayopatikana baada ya wewe kuitikiwa. Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Call me, ask me. Mungu anataka umuulize. Ukimuita alafu mwambie kile ulichomuitia, au yeye anataka useme, ndio maana anataka umpigie akusikie, na akisha kusikia atakuitikia, na akisha kuitikia atakuonyesha yale usiyoyajua. Na leo kuna watu wataonyeshwa mambo wasiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome tena. Neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye hili alithibitishe. Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba na za mji huu na habari za nyumba ya wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapiga maboma na upanga. Kumbe kuna taarifa ya tahadhari ya vita inayokwenda kutokea kwenye mji wa Yerusalemu pamoja na nyumba za wafalme. Unajua, usipokuwa na tahadhari juu ya habari uliyoipokea, maana yake unaweza ukaangamizwa au ukapoteza kile ambacho Mungu alikikusudia. Na kwa kuwa leo tunaenda kumuita ili atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, na ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, ukishaniita nitakuonesha. Na leo Mungu akuoneshe. Kuna rafiki yangu mchungaji mmoja aliwahi kuniambia, mimi nikifikaga hapa mstari huu siusomi. Sasa nikawa namuuliza kwa nini, mambo makubwa na magumu? Hapana, sitaki. Na baada ya muda mchache aliuza kanisa akaondoka.
Usipotaka Mungu akuoneshe mambo makubwa na magumu, utamjuaje kwamba ndiye Mungu atendaye mambo makubwa na magumu? Usipomuomba Mungu akakuonesha njia zake zilivyo, matendo yake yalivyo, uweza wake ulivyo, utamjuaje kwamba yeye ndiyo Mungu? Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda nini? Maana yake kuna magumu, kuna vita, kuna maadui wanaweza kutuhusuru. Kama mwezi huu ni mwezi wa mambo mema mazuri yanayokujilia, lakini bado adui anaweza akaweka kigingi kuzuia ili usifanikiwe. Ndio maana leo tunamuita na tunayaita mema ili adui asije akajitukuza juu ya yale tusipoyapata. Yatakapopatikana Mungu atatukuzwa kwenye maisha yetu. Tutakapojibiwa, Mungu akatuonyesha makubwa na magumu tusiyoyajua, Mungu atajitukuza, na ndio maana utukufu mwingi utaonekana mwezi huu. Kwa nini? Mungu amekuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Usiogope kumuita, ili usije ukadhani kwamba pengine yale magumu yataniangamiza. Lengo na kusudi la Mungu sio kukuangamiza. Ukirudi kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11, anasema hivi: tazama, ninawawazia mawazo ya amani wala si mabaya. Anasema mawazo yangu sio kama mawazo yenu, njia zangu si kama njia zenu. Mungu ana mawazo ya amani kwa ajili yako. Ndio maana anakuambia umuite akuoneshe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumuita leo? Kwa mfano Mungu akakuonyesha mambo makubwa na magumu, utakimbia? Yeremia alikuwa nabii, lakini alikuwa amefungwa uwandani katika nyumba ya walinzi. Na Mungu akamsemesha akiwa chumbani amefungwa. Mungu anaweza akakuita wakati wowote, mahali popote, haijalishi ni mapito gani unayopitia. Haijalishi ni jaribu gani ulilopo sasa. Amen. Ngoja turudi ile Yeremia 29. Anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Mwambie jirani yako, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Hata kama umeshinda njaa, bado Mungu anakuwazia mawazo. Hata kama unadaiwa, bado Mungu anakuwazia mawazo. Amesema tumuite. Nataka leo tumuite, majibu yapatikane. Nataka leo tumuite atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Umefungwa, uko uwandani, uko kwenye kizuizi, lakini Mungu anataka umuite akuonyeshe. Una shida kubwa, una matatizo makubwa, lakini yeye anasema atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ni njia zake ambazo hazitafutikani, ni akili zake zisizochunguzika, ni uweza wake usiokuwa na kipimo, ni nguvu zake zisizokuwa na ukomo, atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nika nasoma kitabu cha Amosi sura ya 5. Amosi sura ya 5 mstari wa 4 na mstari wa 14. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Nitafuteni mimi nanyi mtafanyaje?
Kumbe katika kumuita, kumtafuta, tunachokitaka ni kuishi. Na ndiye anayesababisha tuishi, kwa sababu tunapomtafuta au tunapomuita yuko tayari kutuonekania katika njia sisi ambazo hatukutarajia. Mungu anaweza akafanya jambo ambalo wewe hukutarajia, ili mradi tu muite kwa moyo mwema. Muite kwa moyo wako mwema, ukitarajia na kutazamia kwamba Mungu wa rehema, Mungu mwema anaweza kutenda jema leo, anaweza akafanya jambo jema leo, hata kama tunapitia kipindi kigumu. Unajua kanisa liko kwenye changamoto nyingi ngumu. Ni kipindi ambacho mazingira yanatabiri magumu, hali inatabiri uchumi wetu kuanguka, hali inatabiri kutokuwepo na uhakika wa watu kutimiliza ndoto zao au malengo yao. Yeremia amefungwa, yuko uwandani, na ndipo Mungu anamtokea. Kipindi kigumu cha mapito, kipindi kigumu cha changamoto, Mungu anasema na watu wake ili awaoneshe kwamba yeye ni zaidi ya kifungo, ni zaidi ya waliokufunga, ni zaidi ya majeshi yanayokuhusuru au yaliyokuhusuru, ni zaidi ya wale waliokuteka, ni zaidi ya vile vitu ambavyo vinakutatiza. Nataka Mungu wangu aliyenileta hapa tumuite leo atuoneshe. Kama ni madeni yalipwe, kama ni shida ngumu ziishe, kama ni matatizo yaliyopo mbele yetu Mungu atuonyeshe mlango wa kutokea. Kama ni njia ambazo hatuzielewi Mungu atuonyeshe, atufanyie njia ili tutimilize maono, malengo, mipango na ndoto tulizonazo. Mungu anafurahia, na ndio maana anasema maana ninayajua mawazo yangu ninayowawazia ninyi. Ndio maana tuliposoma kitabu kile cha Amosi anasema hivi, niite au nitafuteni nanyi mtaishi. Kumbe mwito wa Mungu unatusababishia sisi tuishi. Sema nataka kuishi. Ni watu wachache sana wanaotaka kufa. Ni watu wachache sana ambao wanaomba kufa, lakini wengi wanataka kuishi. Ili upate kuishi lazima umuite, umtafute, na yeye ndiyo chanzo cha uhai wako, ndio chanzo cha kuishi kwako, ndio chanzo cha mema yote ulionayo, ni chanzo cha mafanikio yako unayoyatafuta. Muite ili upate kuishi na vitu vyako vipate kuishi. Amen. Ule mstari wa 14 au tuanzie mstari wa 12, anasema maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa, ninyi mnaowaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Hayo ni maonyo ya wale wanaodhulumu, wanaoonea. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Mstari wa 14, tafuteni mema. Tafuteni nini? Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Tutafute nini? Mema. Yaani waza mambo mema yakujilie. Usitafute mambo mabaya. Usiwe na jambo lolote juu ya mtu. Usimshikie mtu kinyume, na wala usimshikie Mungu kinyume kwa sababu ya hali yako unayopitia.
Kuna watu wengine wanaweza akauguza mgonjwa wakakata tamaa kwa sababu ya hali zao mpaka wanafilisika, au wanamkimbia na mgonjwa hospitali, anakuja kuokolewa na mtu mwingine. Siku mgonjwa huyo akifa, wale waliomkimbia hospitali ndio wanakuwa wa kwanza kusema huyu ni mtu wetu. Hamjawahi kuona mgonjwa anaugua, hawampelekei sukari, hawampelekei uji, hawampelekei chai, lakini siku akifa ndugu zake wanaonekana. Hujawahi kuona? Leo watu wengi hawakujui, hata ndugu zako hawakujui. Subiri upate tatizo ufe. Mfano, natoa mfano tu, sisemi ufe leo. Kama ungekuwa uko macho, ungeona unafiki wa mwanadamu ulivyo. Anasema tutafute nini? Mema, tusitafute. Usingoje mtu afe ndio ukimbie kwenda msibani. Watu wengi wanapenda kwenda misibani, lakini hawapendi kwenda kuuguza mgonjwa, wala hawataki kusaidia mtu wakati ana shida yake au anapitia changamoto. Ni watu wachache watakao kutia moyo kipindi ambacho unapitia magumu. Ni watu wachache. Siku ukifanikiwa watakuja wengi ambao watasema tulikuwa tunakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia hivi, usipokuwa na kitu marafiki wanakukimbia. Ni kweli sio kweli? Ehe, kwa mfano hapa si nyote hapa muwe na mtajirike, muwe na tu hela hela, mtapata hata ndugu ambao wakusema huyu ni ndugu yangu, mtoto wa mjomba. Ni kweli? Wengine watasema huyu ni mjomba. Kuna wengine wanasemaga Bakhresa ni mjomba wao, kisa anachewa na nafasi. Mwanadamu anaweza akakuwazia mabaya, lakini Mungu hawezi kukuwazia mabaya. Mwanadamu anaweza akakukimbia, Mungu hawezi kukukimbia. Mungu hahitaji ufanye kitu chochote, anataka umuite. Ndio furaha yake. Umtafute, ndio furaha yake, ili akuoneshe mambo makubwa. Nataka kanisa muanze kuona mambo makubwa, na ndio maana utukufu wa Mungu utakuwa mwingi. Jiandae, tafuteni mema wala sio mabaya. Usimuombee mtu afe kwa sababu alikunyima. Usimuombee mtu afukuzwe kazi kwa sababu alikukataa. Adui yako wa leo kesho atakuwa rafiki mkubwa. Bado hamjaelewa. Nasema hivi, adui yako wa leo kesho ni rafiki yako mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni kipindi cha kutafuta mema, ni kipindi cha kuita mema. Mimi nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa nasikia wazazi wanaomba sala ya kufa vizuri. Ulishawahi kuisikia? Iko sala ya Wakatoliki inaombwa, nataka kifo chema. Kifo chema cha namna gani? Ukiwa umelala usingizini au? Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni mema, msiwaze kufa, na wala usiwe na sala ya kufa. Wana sala anasema saa ya kufa kwetu, amina. Wewe nani kakwambia unakufa? Wewe tafuteni mema, takeni mema, ita mema, sio kuwaza kufa. Mimi niko tofauti kabisa. Mimi siwazagi hayo, siwazi na siogopi. Binti yangu alipigiwa simu, mtoto wa mwenzao kafariki. Usiku anagonga mlango, baba msiba umetokea. Nikamwangalia, anasema unasemaje? Kwani kuna nini? Akasema baba una roho ngumu. Nikasema sasa unaniamsha mimi usiku ili niende nikafufue? Eti inaweza kwenda kumfufua mtu aliyekufa? Jamani nyie, Sisi tumepewa moyo mgumu, moyo mkuu, moyo wa ushujaa wa kutoogopa kitu. Sasa kama unaogopa msiba tu mdogo, ukiambiwa nenda vitani, unatungua maadui tu kwa bunduki na risasi tu, na bado kesho unaenda kula nyama nyumbani na unasema baba, kumbe wewe mkatili eti. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Biblia inaposema usimwache mwanamke mchawi kuishi, maana yake nini? Unamwacha aendelee kuishi au unamuua? Kwani tunaua? Tunaua, hatuuangi maadui hapa. Wewe unafikiri unapoomba hapa unaangamiza mapepo? Kwani mapepo hayataki kuishi? Hatuyapigi? Piga mizimu, piga. Kwani hiyo mizimu haitaki kuishi? Lakini tumepewa kazi ya kufanya. Sasa tumuite ili tupate kuishi. Wangapi wanataka kuishi? Mwambie jirani yako unataka kuishi? Muite. Pili, ita mema. Tafuteni nini? Leo tunatafuta mema, tunaita mema, tunamuita Mungu mwema. Mambo matatu. Na la nne, waite watu wako. Ita vitu vyako. Mimi natamani kuona utukufu wa Mungu mwingi mwaka huu, mwezi huu. Sio kesho, Mimi hata leo najua unabii utakuwa umetimia. Furaha yangu ndio nguvu yangu, furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Akifurahi kwa sababu ameachilia ule utukufu wake. Unajua kila jambo unapoliona linaletwa ndio wakati sahihi wa majibu yako. Ndio wakati sahihi wa nini? Yesu anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na duniani mnayo. Aha. Maana yake nini? Dhiki tulionayo ni nyepesi kwa sababu yuko anayetuwezesha kupita kwenye hiyo dhiki. Yupo anayetuwezesha, anayeturahisishia, anayefanya magumu yawe mepesi, anayefanya mazito yawe mepesi, anayefanya magumu yawe rahisi. Anarahisisha, ananyosha njia. Jumapili tulipata ujumbe, anasema nitakwenda mbele yako nisawazishe kila mahali palipo, ili atupe. Unaona Mungu alivyo, anaenda mbele yetu kutusawazishia, alafu atupe. Anatupa nini? Mali, hazina. Sawa sawa. Mimi huyu Mungu ndio nampenda, ambaye ahadi zake ni za kweli. Sasa watu wengine wamekaaga humu miaka yote hawaelewi hata tunachoongea. Yaani yeye anafikiri ni story hapa nazungumza zinaishia hapa. Wewe yaani maanisha leo kumuita, ita mema, tafuta mema ili utukufu wa Mungu ufanyeje? Udhihirike. Sasa utukufu wa Mungu utakuja mahali ambako kuna uchache. Kwenye wingi ndiko kuliko na mema. Kwenye wingi ndiko utukufu wa Mungu uliko. Penye watu wengi ndiko Mungu anajidhihirisha. Tunapowaita wateja, uwe mwaminifu kuwahudumia wateja wako. Uwe mwaminifu. Peleka mizigo ya watu, kamilisha. Kwa mfano sisi wajenzi, mimi ukinikabidhi nyumba yako, nikikwambia mwezi mmoja au miwili, inakuwa imeisha. Mwingine ataenda kuanza kwenda kununua shamba kwa hela za tajiri yake, alafu aanze kufanyaje, alafu anaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Timiza kile ulichokabidhiwa. Fikisha mzigo uliopewa. Uza vitu vyao bila mzani wa udanganyifu. Usitumie mzani wa udanganyifu. Nimeona hata kwenye nyama. Unapoenda kununua nyama buchani, hununui kilo. Mle ndani wanakuwa wametia libonge la mfupa, na wewe uangalie. Angalia kwenye mzani. Na wengine wanaweka mpaka Anaweka ni smart robo kilo inawekwa huko, akitumbukiza tu tayari unapewa, kumbe ni robo 3 kilo. Hizo hela anaenda kuiba, anamuibia tajiri. Anakuwa anaandika robo kilo, robo kilo, robo kilo, ikishafika jioni ana kilo 10 alizoibia wateja, na nyama inalala, inapungua bei kesho. Amemuibia na tajiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watoto wa Mungu, uaminifu kiwe kitu cha kwanza. Uaminifu kiwe, na ukisha kuwa mwaminifu, Mungu anafungua milango mpendwa. Mungu anafunguaga. Wenzetu wazungu, yaani kwenye masuala ya uaminifu nafikiri ni namba 1. Japo wengine sio waaminifu. Lakini mzungu akiamua kukupenda atakuamini, hatakuwa na mashaka na wewe. Hata kama kuna mtu atamwambia yule, hamna, atakwambia mimi nampenda. Ndivyo alivyo Mungu. Mungu anatupenda, Mungu anatuamini. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamuite. Wangapi wako tayari? Mna sauti za kuita? Kuna mahali tumesoma akasema walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Wewe hata kama unataka kulia juu ya jambo lako, wewe lia tu. Kuna njia nyingi za kumuita Mungu. Sasa usilie tu bila sababu, kwa sababu hujapigwa. Kulia ni kule kuita Baba, Baba. Mtoto akiwa anataka hitaji analia. Akilia mzazi anakuwa macho kumsaidia. Sisi alisema walilia, sisi sio tunalia kilio, tunamuita. Msema niite, nitafuteni mpate kuishi. Kumbe tunataka kuishi. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo umetualika tukupigie simu, na simu ni mwito, na umesema utatuitikia ili utuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyajua. Kuna wengine wanapitia kipindi kigumu kwenye maisha yao ya ndoa, ya uchumba, ya biashara, ya kazi, ya maisha. Wanakuhitaji Mungu ili uyasikie kwa ajili ya haja za mioyo yao, kwa ajili ya mahitaji yao, kwa ajili ya changamoto zao, kwa ajili ya magumu wanayopitia, kwa ajili ya mazito waliokumbana nayo. Mungu unafanya wepesi katika mazito, Mungu unarahisisha katika magumu. Ninaomba jioni ya leo usikie ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi kwamba kuna watoto wako madhabahuni hapa wanalia ili waponye na kuwatoa kwenye dhiki zao. Wengine wana misiba yao wanaomboleza, wengine wamefiwa, wengine wamepoteza, wengine ndugu zao hawaonekani, wengine vitu vyao havionekani, wengine kazi hazionekani, wengine faida hawazipati, wanapata hasara. Baba, tunakuita kwa ajili ya mahitaji yetu tulionayo kanisa. Tunakuita kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi. Tunakuita kwa ajili ya watu wetu, tuunganishe na watu ambao wewe unao, watu wema, watu wazuri, vitu vizuri unaweza kutuunganisha navyo. Maana haya ni majira ya kutaka mema, kutafuta mema ili tupate kuishi. Baba, tunakuita utuitikie siku ya dhiki, na neno lako linasema akujibu siku ya dhiki. Tuko kwenye dhiki, tunayo mahitaji mengi, tunayo madeni mengi, tuna mambo mengi makubwa ya maendeleo, mafanikio, lakini yana gharama, na hizo gharama kwa uwezo wetu sisi hatuwezi kuzimaliza.
au kulipa. Tuna madeni mengi ya familia, ya watoto wanaosoma, ya kazi tunazofanya, ya huduma tunazofanya, ya kanisa lako na watu mbalimbali ambao umeweka mbele yetu. Baba, tunakuita unyoshe mkono wako ambao sio mfupi utuokoe, na unyoshe mkono wako utende. Baba, sikio lako si zito usiweze kusikia, na mkono wako sio mfupi usiweze kuponya. Ninaomba Bwana usikie ukiwa umeketi kiti chako cha enzi. Sikia maombi yangu, sikia kilio changu, unitoe katika msiba wangu wa madeni, unitoe kwenye msiba wangu wa dhiki, unitoe kwenye msiba wangu wa changamoto, unitoe msiba wangu kwenye magumu, unitoe kwenye msiba wangu. Maana ninapokuita ni mawasiliano, ni wito, na naamini unasikia na unaenda kuniondolea aibu. Baba Mungu, walipokuita uliwasikia ili wasiaibike. Kuna mahali Daudi aliimba akasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisije nikaaibika. Baba, sitaki aibu na sitaki kuaibishwa na sitaki kuaibika. Jioni ya leo nionyeshe mambo makubwa na magumu ninapokuita. Unisikie, uniitikie, unijibu, unionyeshe wema wako ili nipate kuishi. Baba, jioni ya leo sitaaibika na wala sitaaibishwa, sitafedheheshwa na wala sitafedheheka kwa ajili ya jambo lililoko mbele yangu, kwa ajili ya mambo magumu yaliyoko mbele yangu, kwa ajili ya mahitaji ya familia, mahitaji ya watoto, mahitaji ya mke, mahitaji ya nyumba, mahitaji ya kazi, mahitaji ya huduma, mahitaji ya kibiashara, mahitaji mbalimbali kwenye maisha. Baba, ninaomba jioni ya leo ukanikumbuke na ukanielekezee macho yako na sikio lako, ukanikingie, ukanisikilize. Baba, umesema wewe si kiziwi na wala sikio lako sio zito. Unisikie ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha rehema. Mimi ni mtoto wako. Umesema huruma zako hazikomi na rehema zako ni mpya. Baba, ninakungojea kwa utulivu, kwa moyo mwepesi, moyo mwema, moyo wa kungoja, moyo wa kutulia, ili unisikie, unijibu. Neno lako linasema kilichotarajiwa, kilichongojewa kikikawia, moyo wa mtu ugua. Baba, sitaki niugue moyo wangu, sitaki pressure, sitaki maradhi kwa ajili ya yale ninayotarajia, kwa ajili ya yale ninayosubiri. Baba, ninaita jina lako takatifu, nalihimidi jina lako takatifu, ninalitukuza jina lako takatifu, ninalitaja sifa, ninaliitia jina lako sifa, ili Mungu usikie ya kwamba mtoto wako niliyeko mahali hapa, ninayo dhiki nyepesi, ninayo dhiki ngumu, ninayo dhiki, ninayo magumu yanayoyapitia, ninayo mahitaji makubwa, na vitu vyangu havijakamilika. Kuna vitu vingi havijakamilika, nyumba hazijakamilika, mambo mengi hayajakamilika, yako nusu nusu. Nataka ukamilifu na utimilifu wake, maana uliniweka duniani ili Mungu tukuzwe, na Mungu kisha nijibu, kanipa mahitaji yangu sawasawa na haja ya moyo wangu, sawasawa na mapenzi yangu. Utajitukuza na utatukuzwa kwa ajili ya maisha yangu. Na kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wenye haki washindapo, uko utukufu mwingi unaokwenda kushuka mahali hapa. Na mwezi huu umesema tutakeni mema. Baba, ninaita mema yapate kunijilia. Sitaki mabaya, sitaki magonjwa, sitaki magomvi, sitaki chuki, sitaki kuibiwa, sitaki hasara, sitaki kupoteza. Nataka mema, nataka mema, naita mema kutoka kwenye kiti chako cha rehema, ukasikie ili mema yanijilie. Umesema tafuteni mema mpate kuishi, wala si mabaya. Na wewe Mungu umesema, maana unayajua mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya. Siku zetu za mwisho utupe tumaini. Hapa tulipo tunataka kuona mema yakitujilia, kwa kuwa umesikia Mema yatatujilia. Yaruhusu mema yaje Baba, kutoka mashariki yatoke, kutoka magharibi yaje, kutoka kusini yaje. Umesema kusi usizuie, kaskazini toa, kusi usizuie. Yeyote yule anayezuia mema kutoka kaskazi uliyoiamuru itoe, na Bwana amuru kaskazi itoe, kusi haitazuia. Mashariki iruhusu na magharibi yaachilia kwa jina la Yesu. Machweo ya jua yaachilie kwa jina la Yesu. Baba, mema popote yalipo, popote yalipo, yanijilie, yanitafute, yanijilie, yanipate. Mema, nataka mema, sitaki mabaya, sitaki mabaya, sitaki watu wabaya, nataka watu wazuri, nataka watu wema, wateja wazuri watakao kuja kwenye biashara yangu, watakao kuja kwenye huduma yangu, watakao kuja kwenye kazi yangu, watu wema wazuri. Baba, nikutanishe na niunganishe na watu wazuri, niungamanishe, nikutanishe na vitu vizuri, vitu vyema, mambo mazuri, maisha mazuri, maisha mema kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho Mungu umekiachilia kilicho chema kinitafute, watu wazuri wanitafute, kazi nzuri nitafute, biashara nzuri nitafute, wateja wazuri wanitafute kwa jina la Yesu. Niungamanishe, nishikamanishe, nikutanishe, niungamanishe, nishikamanishe, ili niwe na mahusiano mazuri na watu katika ndoa, katika familia, jamii inayonizunguka, wateja, marafiki, ndugu walio wema. Vitu vyema vinifuate, vinitafute, biashara yangu iuzike, ikubalike, ipate kibali, mambo yangu yanyooke, mambo yangu yawe na utimilifu. Baba, ninaomba utoshelevu juu ya yote mema ambayo Mungu nataka yaje kwangu, yawe katika utimilifu wake, yawe katika utoshelevu wake. Watu wazuri wasiokuwa malaghai wala matapeli wala wezi. Usinikutanishe na mtu muovu wala mtu mbaya, bali vitu vyema, watu wema. Na waita watu waliopotea, na waita watu waliopotea, na waita watu walioniacha, ninawaita watu walionikataa, popote pale waliposhikiliwa, iwe ni pembe kuu nne zimewashikilia, magharibi, kaskazini, kusini, mashariki, na waambia ziwaachilie vitu vyangu vilivyoshikiliwa, viachiliwe, watu wema waachiliwe, maisha yangu mema yaje, yanitafute, watu wazuri wanitafute, kazi nzuri zinitafute, maisha mazuri yanitafute, mambo mema yanijie. Bwana, umesema nitafute mema, nataka mema yaje. Ita mema yaje, ita watu wako waje, ita vitu vyako vije, ita huduma yako iliyonyamaza, ita huduma yako, ita kipawa chako, ita karama yako, ita kipaji chako. Tumia ujuzi ulio nao kuita vitu, watu, vyema vikujilie. Mwezi huu ni mambo mema mengi yatujilie, na tunaita vitu vyetu, tunaita kazi yetu, tunaita biashara zetu, tunaita wateja wetu, tunaita kazi yetu, tunaita hazina zetu za gizani, mali za sirini ambazo hatujaziona, ambazo hatujakamata, tuzione. Maana umesema utasawazisha. Bwana, sawazisha mahali palipo parusa, Utupe vitu vyetu vya gizani, hazina za gizani, utupe, utupe, utupe mali, utupe mali zilizofichika, mali pasiri, popote pale vilipo, viachiliwe kwa ajili yangu, viachiliwe kwa ajili ya kanisa lako, viachiliwe kwa ajili ya ufalme wako, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo naita ndugu waliopotea wa watoto wako humu kanisani, wanatamani waone hao ndugu wanapatikana sasa, wanatamani kuona vitu vyao vilivyowakimbia vinapatikana. Baba, ruhusu milango iliyoshikilia iachilie, mkono wako waguse, gusa, gusa wafalme, gusa mioyo ya wafalme, gusa viuno vya wafalme, vilegezwe, vilegezwe, viachilie. Ufalme wowote ulioshikilia vitu vyema vinavyonihusu, vinavyonitaka, vinavyonitafuta, vinavyotakiwa kuja kwangu, viachiliwe kwa jina la Yesu. Baba, legeza viuno vya ufalme. Mahali popote mfalme yote aliyeshikilia changu, vyangu, alegezwe, vilegezwe, kuzimu ilegezwe, vilivyoko chini vilegezwe, viachiliwe, kilichofunikwa kifunuliwe, kilichofichwa kifunuliwe kwa jina la Yesu. Leo, leo wafalme walioshikilia viuno vyao vilegezwe. Nataka viuno vya wafalme vilivyoshikilia vilegezwe, viachilie. Leo vitu vyangu viachiliwe, watu wangu waachiliwe, kazi yangu iachiliwe, biashara yangu iachiliwe, mtaji wangu uachiliwe, kazi yangu itimilike, ikamilike kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Ninapokuita umesema utanionyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ninaamini ya kwamba jioni ya leo ninaenda kuona mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Ninaenda kuona njia mahali pasipokuwa na njia. Ninaenda kuona mazito yanakuwa mepesi. Ninaenda kuona magumu yanaenda kurahisishwa. Ninaenda kuona watu wazuri unanikutanisha nao, vitu vizuri unaenda kunikutanisha navyo, kazi nzuri unaenda kunikutanisha nayo, biashara nzuri unaenda kunikutanisha nayo, uchumi mzuri unaenda kunikutanisha nao. Nataka mema yanijirie. Sema mema yanijirie. Sema mema yanijirie. Mema yaachiliwe. Mema mazuri yaachiliwe. Mema yaachiliwe. Watu wazuri waachiliwe. Vitu vizuri viachiliwe kwa ajili yangu. Nataka kujaa furaha. Umesema hamjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Nataka kuwa na furaha timilifu mwaka huu, mwezi huu. Nataka kuwa na furaha iliyo timilifu mwaka huu, mwaka huu. Nataka kuona utukufu mwingi kwenye maisha yangu. Amen. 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 Unasikiaje?